Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to make a difference. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Basi ujumbe umefika, ujumbe umefika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko karibu kuanza motivational talk yetu na mzee wetu Babu Ali. Kwa hivyo wale ambao wako chini, tafadhali tuwaomba wapande juu, kwa sababu baada ya dakika 2 inshallah tutakuwa tunaanza, hatutakuchelewesha. Na vile vile tutakuta wanafunzi wetu wa tuition wako tayari hapa na wako tayari kupokea yale maneno ambayo atakayosema Babu Ali, na pia itakuwa bora, mwanisikia, itakuwa vyema ikiwa tutakuwa mnachukua short notes katika haya mazungumzo ambayo Babu Ali ataeleza, kwa sababu ni faida kwenu kwa hivi sasa mnasoma na pia kwa maisha yenu kwa jumla. Na wale wazazi ambao wanatusikiliza kutoka majumbani, tuwaambia kwamba waambie mabarobaro waje ili wafaidike, na pia vile vile sehemu ya wasichana pia ipo, na tunao hapa wanafunzi wetu wa tuition. Kwa hivyo wakija watafaidika. La muhimu ni wale ambao wako chini basi waje juu, kwa sababu saa hii tunaanza hino motivational talk. Naona tuko naye hapa Babu Ali ambaye atatuongoza katika talk hii, na pembezoni mwake pale ni Coach Omi maarufu. Vijana, mkisikia Coach Omi wa Ndondi wa Old Town Boxing, ndiyo huyo hapa, chuma ndicho hicho hapo. Sawa. Vile vile tunaye Abu Shuraim wa AQ with Youth ambaye amekuja na timu yake, vile vile yuko hapa. Kwa hivyo wale ambao hawamjui Abu Shuraim, ndiye yule pale amekalia kiti cha blue akiwa anafanya mawasiliano. Kwa hivyo hawa wote wamekuja hapa kwa ajili ya faida yetu, na vile vile tuna wazazi wetu mashallah pia wamefika, na tuwashukuru wale ambao wamehimiza watoto wao ili kuja kufaidika katika motivational talk hii. Bila kupoteza wakati, naona tungekwenda moja kwa moja tukampatia mzee wetu Babu Ali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumpatie Babu Ali ili aanze. Wanafunzi, fungueni masikio yenu. Fungueni masikio yenu. Sawa sawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Leo ni furaha tena kukutana katika vikao vyetu hivi vya kila mwezi ambapo vimetayarishwa na kamati ya Masjid Musa, wakiwemo ustadhi wetu Kea, Chairman Shabi na wote ambao wamehusika katika kikao chetu hichi. Tuwashukuru vile vile maratibu wa msikitini kutukaribisha vile vile Na zaidi malengo ni nyinyi wasichana na nyinyi wavulana. Kwa hivyo leo naomba mashikio yenu. Kuna kitu ambacho tulikizungumza tukiwa katika maeneo ya hapa hapa Majengo, ambapo topic ilikuwa ni laws za success zile nne ambazo tukawahi kuzungumzia. Law ya kwanza, lazima uwe na imani ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao walikuwa katika kikao hicho nafikiri waweza kurifaa vizuri. Law ya pili tukaizungumza ni burning desire. Ukiwa wataka jambo lako wewe, lazima kuna kitu cha kuuma ndani, lazima uwe, Watanzania wasema mkereketwa. Huna hali wewe umeamua kufa kupona kutaka katika jambo lile. Tukaizungumza kwa kirefu law ya pili. Leo tutaizungumza law ya tatu ambayo ni persistence. Persistence ni kuwa wapersist katika jambo lako, lile jambo halili wewe bado wapersist, wasema nitajaribu tena. Kila ukianguka wewe wasema mimi nitajaribu tena. That is persistence. Kwa hivyo tutaizungumza leo kwa kirefu. Kabla sijaanza hino class, napenda lile bodi lilete hapa tuangalie ni malengo gani katika ukiwa wasema you want to persist katika jambo lako. Hili jambo hili kitu hichi jambo hili ningependelea vijana tuwe tutalisoma pamoja sisi. Mimi nitalisema na nyinyi iwe mtafuatilia katika haya ambayo mimi nitakuwa bado nasoma. Yasema, I will persist until I succeed. I was not delivered into this world into defeat. I am not a sheep waiting to be prodded by my shepherd. I am a lion and I refuse to talk, walk and sleep with the sheep. I will persist until I succeed. Nataka ni very profound quote hino, nataka tuirudie pamoja sisi, niseme tuirudie vijana. I will persist until I succeed. Ina maana ukinyamaza wewe huko katika malengo haya. Kwa hivyo tuzungumzeni, halafu kuna kitu maneno yana energy, kila ukiwa utazungumza yana positive energy inakufanya wewe uweze kugeuka. Kwa hivyo I will persist until I succeed.
I will persist until I succeed.
I was not delivered into this world into defeat.
I was not delivered into this world into defeat.
I am not a sheep waiting to be prodded by my shepherd.
I am not a sheep waiting to be prodded by my shepherd.
I am a lion.
I am a lion.
I am a lion and I refuse to talk, walk and sleep with the sheep.
I am a lion and I refuse to talk, walk and sleep with the sheep.
I will persist until I succeed.
I will persist until I succeed.
Sasa waweza kuliweka hapo. Kabla sijaanza talk yangu leo, huyu ni Og Mandino, ni author wa vitabu vingi sana vya motivation. Kwa nini ametumia wanyama hapa? Yeye akatufananisha, hutaki kuwa kama kondoo, you want to be like a lion. Sasa kabla sijaanza, Nataka kuelezea mimi kwa kuwa katika wanyama kuna ibra, kuna mazingatio, kuna mafunzo. Kila mnyama ukimwona ana lesson anatupa sisi. Nitaanza na mnyama kunguru. Kunguru ndiye mnyama ambaye tunamtukua ni mnyama hana maana kabisa, saa zote wamkuta kwenye majala taka tu yeye, lakini kunguru ndiye aliwafundisha ndugu wawili namna ya kuzika. Nani atanambia ndugu wale wawili waliopigana mmoja kamuua mwenzake ni nani? Tayib, Habil na Kabil. Hawa ndio kunguru, ndio aliotufanya sisi tukajua namna ya kuzika sisi. Huyu ni wa kwanza. Halafu kuna viumbe vingine vina tabia hatufai sisi kuwafuata. Kiumbe mwingine ni paka. Huyu paka ana tabia nyingine ambapo sisi kama wanadamu hatufai kumfuata. Ndugu yangu safari moja katika safari zake yuko Zanzibar, alikuwa amekaa saa 10 kwenye baraza. Kuna watu very wise wamekaa na yeye katika ile baraza. Mbele yao kuna paka hawapungui 8 mpaka 10. Wale paka wamekaa, mjukuu amekaa na bibi yake, mama amekaa na watoto wake, baba yuko hapo, wametulia, wamekaa, wanaishi, utawaona wapendana sana. Sasa katika kile kikao kuna mzee mmoja pale akawa azungumza, akasema, angalieni paka wanavyoishi kwa kupendana namna gani. I wish binadamu tungekuwa na sisi twakaa twaishi tukaa twaishi kama hawa paka. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, akapita mwendawazimu. Hichi ni kitu ambacho naelezewa it was real, na mtu ataka kukijaribu ajaribu pia. Alipopita yule mtu mzima, lakini akili zake za gia zikitoka, akawaambia wale waliokaa barazani pale, akawaambia sivyo mnavyofikiria paka walivyo nyinyi. Akapotea, akapita, akapotea. Watu wale wakaa barazani pale, ikipata kama dakika 5-6 amerudi, asema haya, tizameni sasa. Ankuja na pande la nyama akawatupia wale paka. Paka hakuna alomjua mwenziwe. Mama piga mtoto, mtoto apigana na mjukuu, mwenzake mgwalu apiga na ndugu. Akamwambia mimi si mimi nawaambia, sivyo ambavyo nyinyi mwafikiria. Hawa wana tabia nyingine ambapo watulia ikiwa hawana, lakini saa ya kipato hawa paka hawako pamoja. Asema kuna binadamu, kuna sehemu ya binadamu wako na tabia hizi, ile salama yao wao wawe hawana kitu, lakini ukatokuwa kitu chochote kikatokezea, mapato aina yoyote, ndugu utaona waanza kuteta, watu wapigana. Huyu ni mnyama wa pili tabia zake, ambapo hatufai sisi kumuiga. Hapa hii quote amemtaja kondoo, mnyama watatu huyu. Kondoo ni mnyama dhaifu sana. Kondoo mahali kila anapozungumzwa kondoo hazungumzwi kama ni kiumbe kina courage. Utasikia kondoo kwenye Biblia aliyopotea ana na tabia nyingine kondoo, ambapo Kondoo yuko very timid, ni mnyama ambaye mwoga sana. Kisha ana tabia nyingine kondoo, fahamu yake ilivyo. Kondoo, ukatukua kondoo 50, research imefanywa hiyo, ukaweka kamba, halafu ukaanza kuwachukua wale kondoo waruke ile kamba, wadakie waende upande wa pili. Atadakia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakifika kama 6 7, ondosha kamba. Hawa waliobaki wote wakifika pale na wao wataruka, hawajui wale wa kwanza walirukia nini, wao watafuata. Ambao hii ndio tabia ya kondoo. Huyu author wa hichi kitabu amemzungumza kondoo. Sasa malengo tunataka mzungumza simba. Simba ni nani? Tuingie katika talk yetu. Simba ni mnyama ambaye he is not the tallest animal in the jungle. Simba, he is not the wisest animal katika jangwa. Hamshindi mawolves yale, wako very intelligent. Simba hana sifa hiyo pia. Simba hayuko very strong kama buffalo, hawezi kustand na buffalo nguvu zake. Simba, he is not the biggest animal katika jungle. Simba si mkubwa kumshinda ndovu. Simba, he is not fast kama cheetah. Cheetah akimbia 90 kilometers per hour, lakini yet Simba, he is the king of the jungle. Suali, question mark, kwa nini hana sifa zote hizi za wanyama akawa yeye ni king of the jungle? Topiki yetu iko hapo leo. Attitude ya simba ndio ilikamfanya yeye akawa king of the jungle. What is the attitude of a lion? Simba akishikwa na ndaa hataki kujua wewe ni ndovu una ukubwa gani, mimi na kwako naona mna nyama tu ndani. Kuwa mkubwa utakavyokuwa, mimi na wewe lazima mimi nikule wewe. Hamjali mamba, hakuna kiumbe katika jungle akimwona simba asishtuke, kwa sababu ya attitude ya simba. Akiamua ataka kitu chake, yeye hana kufikiri mara ya pili. Hii attitude of the lion ndio leo tutaka kuizungumza. He who has a why to live for can bear with anyhow. Yule ambaye ana sababu hapa duniani ataka nini, ajua what he is after, basi anakuwa na attitude of a lion. Hajali yeye jambo lolote kulifanya kwa sababu ana malengo. He can bear with anyhow. Hajali ndovu, simba, hajali kitu chochote. Hii attitude ndio sisi vijana, mimi nazungumza na nyinyi, we should have this attitude of a lion. Simba amekataa. Unaona koti yetu yasema mmekataa kulala na kondoo, kutembea na kondoo, kuzungumza na kondoo, kwa sababu ya tabia yake. You won't reach anywhere. Ukipata mwenzako ana tabia kama za kondoo, wewe hutafika mahali, kwa sababu tabia yake ni timid, hana courage. Nataka uwe wewe kama simba. You should have A why to live. Una malengo wewe katika hino dunia, umeamua una kitu wewe wakitaka. To live is to suffer. To survive is to find the meaning in your suffering. Asema katika kuishi lazima, lakad khalaqna al-insana fi kabad, lazima uwe wewe mwanadamu utakuwa na muhangaiko, lazima kuna kitu wewe watafuta ufight. Sasa in that fight there is suffering. Na nani atasuffer? Wewe, you are the one, kwa sababu you have to suffer katika lile ambalo wewe walitaka, because wewe ndio captain ya chombo chako, wewe ndio navigator wa chombo chako, meli yako, wewe ndio navigator. Kwa hivyo there is suffering katika maisha, wewe katika kutaka jambo lako. Sasa ikiwa wewe katika hichi chombo, wewe ndio nahodha wa hichi chombo, wewe ndio utatoa orders katika hichi chombo, ndio wataka kukipeleka wapi hichi chombo. Sasa niko hapa leo ku bring awareness hichi chombo wewe ambacho Mwenyezi Mungu, you are the captain, amekuappoint wewe hichi chombo ndio wewe utakiendesha. Sasa awareness, wewe uwe utajua una majukumu gani katika hichi chombo wewe kama captain. Sasa nitawapa analogy ya meli, how it works. Wewe wajiona tushakutambua wewe, ushatambuliwa na Mwenyezi Mungu kama wewe ndiye captain. Sasa nawapa analogy, meli huwa inawaki kivipi? Katika meli huyu captain huyu ana majukumu yake, halafu huyu captain he is not working alone. Katika hichi chombo yeye ana macruise, yeye yuko juu kabisa, ana macruise huku chini, ndio anawapa oda, mimi nenda Dubai, meli ilete 1040 degrees, sisi tuelekea mahali fulani. Ajuae enda wapi ni yeye captain peke yake. Hawa walioko katika hichi meli huku chini hawajui wenda wapi. Ni captain atowe oda, weka compass ya degree fulani, hawa lazima watii ile order, they have to follow ile order ya yule captain. Sasa katika huyu captain sasa, how it works in you, wewe si nahodha, lakini inafanya kazi vipi? Wewe kukuwa ni captain, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi, ametupa conscious mind, the spirit ambayo wewe na mimi tuko nayo. Halafu akatupa kitu chengine chaitwa subconscious mind, ambayo ndio hawa cruise huku chini wafanyakazi. Sasa kuieleza conscious mind ambayo uko nayo na subconscious mind ambayo vile vile ya kutumikia wewe. Utakapotoa oda wewe wataka kwenda mahali fulani, Subconscious mind ukishaioda, ukishaiambia, inakupeleka exactly where you want to go. Lazima itatii ikupeleke pale mahali ambapo wewe wataka kwenda. Wewe utakaposema mimi nimeamua nataka kuwa ninachukua medicine au ninachukua aviation, subconscious mind chini itaanza kuprepare yale yaliyopewa order na wewe yatakwenda accordingly vile ambavyo wewe wataka, hino itafanya kazi ambapo kama wewe ulivyokuwa umepanga wataka. Ukianza kuidoubt wewe captain, uidoubt useme umetia shaka, lakini mambo yalivyo, mimi kweli naweza kuwa dokta? Subconscious mind ita dismiss ile oda yako ya kwanza. Kama wewe ulikuwa unataka kuwa daktari, ita dismiss ile doubt tu ukiwa nayo, kila kitu ina withdraw. Utakapoileta tena, it start all over again. Sasa subconscious mind, wewe utakaposema mimi sidhani kama somo hili nitapasi, huku chini subconscious mind itaanza kuweka matayarisho. Kila jambo ambalo wewe litakufanya ufeli au utakufanya wewe usisucceed katika jambo lako, litaanza matayarisho. Utakuta wewe kila ambalo wewe hulitaki, wewe utakuta lasongea kwako. Ni theory tu nimekuja nayo hii, au yana ukweli gani, au ni maneno kama ya Charles Darwin aje ankwenda kuinua tembo, anaamka asubuhi asema sisi zamani tulikuwa manyani. Ni mfano kama huo kweli? La. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema man kana yuridu hartha al-akhirata, wewe wataka umejitolea, wataka mambo yako ya akhira, subconscious mind ya kwambia nazid lahu fi harthihi. Si maneno ya mtu amfikiria tu, hivi ndivyo ilivyo. Waman kana yuridu hartha dunya, na sasa umeamua wataka mazao ya dunia wewe, nazid lahu fi harthihi, pia Mwenyezi Mungu nitampa. Wama lahu fil akhirati min nasib, lakini akhira hana kitu. Kwa hivyo katika thinking yako hapa ndio wapanda mbegu, wataka kuwa mtu wa aina gani? Your mind is a garden, your thoughts are the seeds. You can plant flowers or you can plant weeds. Mind yako ni garden, ni bustani. Fikra zako ndiyo mbegu, wataka kuwa mtu aina gani wewe? Sasa watagua. Hii ndio kitu ambacho chatusumbua sisi, freedom to choose. Watagua, you want to grow flowers or you want to grow weeds. Wewe katika maisha yako wataka panda nini wewe? What kind of a person you want to be? Wataka kuwa mtu aina gani? Umpanda mbegu gani hapa katika maindi yako, ambapo wewe ndio umeamua wataka kuwa mtu aina gani? Mbegu ile utakayoipanda, subconscious mind ni Mungu.
Ataanza preparation katika lile utakalo. Kila ambalo wewe mahitaji yako ya katika lile target ulioweka, utaanza kumanifest. Dunia itaanza kujipanga ikusongezee vile ambavyo wewe umeweka malengo. Utakapoweka malengo madogo au ujiambie bongo langu halishiki, mimi kwetu hatuna bahati, subconscious mind haijui kama kwenu kuna dhiki, wewe usiposoma kutakuwa hali gani, itaanza kujipanga. Haijui kheri, haijui shari, ni vile wewe utaifidi ndio itajipanga ikupe kama vile utakavyo. Haya maneno watu watukufu waliopita walikuwa wakiyajua haya, mpaka mitume wayajua. Luqman amwambia mtoto wake, ya bunayya in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Subconscious mind hiyo. Ewe mwanangu, wewe untaka kitu gani wewe? Basi mimi nakwambia. Baada ya kumwelezea akimi swalata huko nyuma, sio mahali pake leo. Amwambia wewe nataka kitu gani utakacho, kiwe kitu kile kiko ndani kwenye pango ya jabali, au kiko mbinguni, au kiko kwenye ardhi, yaati biha Allah, mimi Mwenyezi Mungu atakuletea kile kitu. Sasa wewe katika maisha yako think big, taka mambo ambapo si mambo madogo madogo ambayo wewe wataka. Aim high. Allah changes caterpillar into a butterfly, sand into pearls, coal into diamonds by using time and pressure. He is now working on you. Vijana sasa, Mungu atumia nyinyi sasa. He is working on you now. Mwenyezi Mungu nguvu zake amtukua katapila akamgeuza akamfanya butterfly, akautukua mtanga akaugeuza akaufanya nini? Akaufanya pearls, lulu. Akatukua makaa akayageuza akayafanya diamond. Akatumia time vitu hivi vitendeke, akatumia time na pressure, vitu hivi vikageuka vikawa diamond, vikawa pearls, vikawa butterfly, akaruka. Sasa he is working on you in what way? Vijana ambao mko hapa, we want to see the pearls in you. Tutakaona nini kwa wakati na ile pressure mtakayokuwa nayo, we want to see you mumegeuka, mumekuwa diamonds. Pale ambapo wewe waishi hivi sasa, baada ya muda fulani uko kwenye nyumba ya udongo, nyumba ya kupangisha. We want to see a diamond in you. After some time uje upite pale nyumbani useme, zamani naona nyumba hii, basi hapa ndipo nilipozaliwa mimi. Tayari una maproject, una majumba, umenisimamia maofa mayatima, wewe wayasimamia. Haya ndiyo malengo yake Mwenyezi Mungu. Hukuletwa hapa kuja kufanya mambo madogo madogo. You are here to perform miracles. Kwa hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu yote wanayajua. Qualities Mwenyezi Mungu alizokupa wewe, you cannot play small. Akwambia Mwenyezi Mungu, allamaka ma lam takun ta'lam, wewe mimi nitakufundisha mambo ambayo ulikuwa huyajui wewe. Wa allama Adama al-asmaa, sisi ndio tulimfundisha Adam majina yote. Kwa hivyo laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, sisi tumekuumba wewe mwanadamu katika umbo uliko lina perfection hali ya juu kabisa. Kwa hivyo what we are expecting of you, kuna watu ambao wamejitolea, naona hapa tuition, tunataka muwe malion, not to be prodded like a sheep. In what way? Walimu waliojitolea, naona hapa Ustadh Kea, he is all out, amesacrifice maisha yake. Ana mahali hatafika wewe pale ambapo yeye malengo yake aje kuone you have turned into diamonds, lakini wewe mwenyewe wewe wataka kuwa hivyo. Ana mahali atakupa tuition, atakusomesha, amesacrifice maisha yao hawa walimu, lakini hawezi kukufuata ukageuka ukawa kama kondoo. Mbona homework yako hukufanya? Mbona jana hukuja? You cannot turn into a diamond. Yeye atafanya wajibu wake, na mitihani yaja. Katika hii mitihani, the attitude should be attitude of a lion. Let come what may. Kama ni kwenda kufa skuli, ni kafe skuli. That is the attitude of a lion. No compromise. Hakuna kusema ati mimi natoa udhuru huno, mimi natoa udhuru huno, ati jana nilikuwa kwa hivi. Simba akiwa na njaa, he has a why to live. Ana sababu yeye ya kuishi. Sababu yake ni nini? Ana watoto lazima wale. Mimi sikujali wewe ndovu ukubwa wako, sikujali wewe ati mamba una mdomo mkubwa, mimi sijali hivyo. Mimi nina kitu nataka, lazima nirudi, watoto watakufa kama mimi sikupigana. Attitude yake hamjali nyama yoyote. This is the attitude ambayo vijana wafahamu inayo. With that kind ya attitude wewe daima wewe utasucceed. Sasa in the process waweza ukafeli, waweza ukaanguka. What is failure? Fail, first attempt learning. FAIL, first attempt in learning. Hakuna kufeli, bado wewe uko katika kusoma. What is failure? Kufaulu, kufeli ni kitu gani? Failure is an event, is not a person. Pale katika juhudi yako ushaamua you want to be a lion now. Sasa katika ukianguka, failure is an event, ni mtihani fulani tu wewe umfeli, si mtu kwa wewe hufai tena, wewe ati umfeli hufai tena. Hiyo fasiri iufute kabisa ndani ya akili yako, kwa sababu katika jambo lolote ukiona you don't fail, you are not trying, we hujaribu. Na lazima ufeli, manake mtihani upawao wewe uko form 3, huwezi kupaa mtihani wa standard 4 ukenda wajaza tu. Lazima una challenges ule mtihani, lazima wewe upigane ndio wewe upasi. Sasa failure is an event. Let me give you an example. Mfano huu mara nyingi wanawapa wanafunzi wangu. Kwa mfano, Sisi tuwapenda mpira, kesho kutwa naona World Cup ishasongea. Katika mechi tutukulie Arsenal na Manchester wacheza. First half Arsenal wakapata bao 3. Naona Arsenal wafurahi kweli hapo. Wakacheza first half wakapata bao 3. Ile break pale kocha anawachukua maplayer wake wa Manchester, anaanza kuwadondoa, anaambia wewe katika goli ile tumefungwa, wewe ndio uliosababisha, you are too slow there. Goalkeeper wewe watoka sana, wewe ndio tukafungwa sisi. Akaanza kuwarakibisha wote wale. Hakusema nyinyi mumefungwa, mimi nawatoa natia timu nyingine. Hafanyi hivyo kocha. Firimbi ikapigwa, ashawarakibisha wale, watangie kwenye second half. Wakiingia mpira unageuka. Hata katika boxing pia na kocha hapa, kocha Omi anielewa mimi nazungumza nini. Mara moja ageuza mchezo huyu. Wewe ungwata uso wako sana, wewe ndio akakupiga huyu. Huyu mata akupiga tumbo tu mwanzo, mchokeshe huyu. Sasa second half wangia, maagizo ni mengine, players are the same, maplayer ni wale wale. Wangia, mpira wageuka, waanza kukomboa ya kwanza, watu ni wale wale, wakomboa ya pili, wakomboa ya tatu, mpaka wakomboa ya nne, ya 4-3. Arsenal naona mwacheka, mshafungwa sasa. Kwa hivyo hivi ndivyo game ya maisha iko hivi. Ukiona leo umeanguka, leo umefeli, ukasema mimi I am done, subconscious yako yachukua kama wewe hufai tena, na hilo jambo hulitaki wewe. Pengine ni mtu anakuja kukukwambia wewe maneno fulani, wewe pengine somo hili ni gumu, naona fulani pia alifeli. The moment ukiabsorb ile ukayachukua yale, you are gone. Subconscious mind itawork vile ambavyo wewe wafikiria. Subconscious mind it is so strong, ina work mpaka kwa afya yako pia. Mimi katika safari zangu 2008 nilienda India, takawaeleza subconscious mind ukifuata what will happen. Mimi kwenda India ni mtu mzima, sina kitu, napeleka watu wangu kwenda kufanywa cheki, na mimi nikasema watanifanywe cheki. Mimi nikapimwa, daktari anaambia wewe una prostate cancer. Sasa ndio nini? Anaambia nakupa only 30 days, kama huji kufanya operesheni wewe huna maisha tena, utakufa. Sasa fikiria wewe unkwenda nchi mgeni, mimi na mtoto wangu peke yake, akawa very shocked. Mtoto wangu anuliza tukitoka kwa daktari, anaambia baba, umeyatukua vipi maneno ya huyu daktari? Mimi namwambia akae na upuzi wake, mimi sivuti guu hapa. Hawezi, hana kazi ya kutoa sentence, wewe utakufa, wewe utabaki hai. Hana kazi hiyo kabisa. Had I taken it kinyume chake, angalia kungetokea nini.
Sanda ingeletwa kule kule India. Kama siku 5 ningemaliza, siku nyingi sana. Believe what you believe. Ukianza kuamini kwa bongo langu halishiki, ukaamini hivyo, basi ujue wenda na maji wewe. Hakuna kitu we mahali utafikiria. Negative thinking ikija, sema mimi nishakugundua wewe, that will never happen. Mimi I'm aiming the sky na lazima nifike huko. We can't all be captains. Some have to be crews. If you can't be the sun, be a star. It is not by the size. You win or you fail. Be the best of whatever you are. Kwa hivyo tagua, you are good at what wewe, concentrate on that. Mimi somo hili okay, niko weak, nitafanya bidii, lakini masomo matatu manne mimi niko okay. Concentrate on what you are good at. Hata katika mpira, hata katika michezo, player anatizama, huyu ni mzuri, skill yake iko wapi huyu? Kwa hivyo hichi kitu ambacho kina whisper kwako, kinakwambia wewe huwezi, kinatoka wapi kitu hicho? Ashaitanu yaidukumul faqra wa ya'murukum bilfahshai. Kazi ya shetani, ana whisper kwako, anakwambia wewe utakuwa fukara, hata ukasoma vipi huwezi kuwa kama fulani wewe. Wewe hata ukafanya nini, wewe hutafaulu wewe. That is the whisper of shetani. Innama najwa min ashaitani yukhawifu awliyaahu. Asema whispering inatoka na Iblis, inawapa wale ambao watamnyenyekea shetani, yeye ndio anawatia hofu. Ndio utaona katika mtihani, katika mambo yako unakuta wewe you have done your best, umefanya bidii, halafu that whispering, shetani anakuja ana disrupt akili yako. Usikubali kusikia that voice. Yaidukumul faqru, anakuambia hata hii biashara ukifanya wewe utakuwa fukara wewe. Wewe hata ukastadi vipi, bongo lako wewe halishiki. Hakuna bongo ambalo Mwenyezi Mungu khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakuna bongo ambalo halishiki. Ni akili peke yake inakutuma wewe ikwambie maneno kama hayo, which is not true. Mimi wakati wangu wa shule mpaka standard 7 mimi najiambia maths mimi ngumu sana, wala sitaweza kuijua maths. Kutoka shule nika change that attitude. Fikiri tumefika mahali ambayo naona wakati umekwenda mbio, lakini yale ambayo nimewafahamisha mimi nafikiri umeatia maanani, na thinking yako ndio pale mahali ambapo itakupeleka mahali ambapo wewe wafikiria kwenda. Sasa kuna kitu ambacho nimeizungumza conscious, ambayo ni spirit. Hii spirit ina mambo yake ambapo wewe ikiwa wataka ikutumikie iwe in your favor, lazima ina vitu ambapo lazima uipe wewe ndio iweze kukutumikia. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakika wale ambao wanaamini wakaweka matumaini yao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, Hakika no left no right katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, ndani kutapatikana amani. Sasa amani ipatikane kwa kuipa wewe, don't suffocate ile spirit. Kuna watu wanaisuffocate, haiwezi kukutumikia spirit ile, ambapo utaipa vitu wewe vimeanza tangu imeanza marungi, ikaanza yaitwa nini hizi majani haya mongokaa, yakawa yanaua hilo spirit, ambapo wewe ikiwa una mahali umelenga, usijidanganye, huwezi kufika pale utakapo, kwa sababu umeisuffocate spirit. Ina chakula chake wewe ukiipa. Na sasa kwa ubaya kumeingia vitu. Leo tukizungumza msikitini, kuna vitu ambavyo hivi leo ndio ambapo vimeingia kutufisidi sisi. Hizi ni sprays ambazo hatari yake leo tukizungumza na Abu Shuraim asema kuna mtu mzima alijaribu akatumia vitu kama hivi, basi mpaka sasa yuko kwenye koma, hajijui, hajitambui. Yeye ni mvutaji wa sigara, akasema vata mimi nikijaribu hichi kitu. Kwa hivyo vijana, sisi ndio walengwa, especially Muslims. Hino na kuna nyingine vile vile, unaona hizi zote hizi ni vitu ambavyo sisi tumelengwa katika kutufisidi malengo ambayo wewe umefikiria. Mungu asikujalie kusongea katika vitu hivi. Ukivitizama vinaonekana vitu vya maana sana, ni vitu vizuri sana. The moment you try, ukijaribu, you are gone.
Na sasa pengine watu wanazo. Shika, nenda kuonesha hapo.
Kwa hivyo vijana, una mahali ambapo mumelenga mwataka kufika. Kuna mahali ambapo tayari ambapo tushazungumza, we want to see you, mumegeuka, mumekuwa pearls na diamonds. Muko na mimi vijana, mumegeuka. Parents wenu wana expect nini? To do miracles, kufanya mambo, kuja kugeuza hali ya nyumbani. Leo ikiwa mtu anakwenda anadanganywa na vitu kama hivi, halafu anakula, anaruini maisha yake. Hata yale matibabu pia hakuna ya kutibu vitu kama hivi. Unakuwa wewe unapelekwa rihabu, ndio wewe ushamalizika, hakuna kitu tena wewe utafanyiwa. Na sio malengo ulioletwa hapa wewe. Malengo ni wewe uje ufanye miracles katika hii dunia. Kwa hivyo vijana, tumekuwa na nyinyi leo. Wasia wangu kwenu, mtihani umesongea, na fikra iwe ni kuwa wewe wafanya utafaulu tu. Ikija akili ya kukudisrupt ikwambie wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, ignore that voice, it's not true. Hebu sijui kuna timer uliniambia ule ujumbe wale watoto wangojewa zawadi tu, naweza kuzungumza kweli?
Zawadi ya nini?
Nasema kuna wazazi mpaka mtoto apasi ndio.
Zungumza, zungumza. Wewe zungumza, utasikizwa sisi ndio kama ukimiwa sisi tu. Zungumza, ina shida.
Sasa kuna ujumbe mimi mmepawa, na huu ujumbe utakwenda kwa wazazi, lakini vijana tegeni mashikio musikie. Ujumbe wenyewe ni victory lies in the struggle and not in the trophy. Ina maana gani hii?
Ushindi uko katika struggle, hauko katika kikombe. Ina maana wazazi ujumbe huu waupate, watakapoona vijana wao, mtoto akesha usiku mchana afanya bidii, halafu kwa bahati mbaya aje apate low marks, huyu kijana ni sisi kumu encourage hali ya juu kabisa, ni siwa kumvunja moyo kwa sababu marks zilikuwa chini. Na mfano utakuwa very clear nikiwa nitautoa mfano hii. Kuna kijana mmoja mabarobaro kama nyinyi. Huyu kijana alikuwa ametiania yeye katika maisha yake skuli lazima katika zile marathon kushindana, ye atashinda tu. Akawa anafanya zoezi yule mtoto, akafanya zoezi. Kwa bahati mbaya yule mtoto akaja akapigwa na maradhi, ni homa, sijui ni kitu gani. Alipopigwa yale maradhi akarikava, lakini mikono yake ikawa haifanyi kazi. Nataka izungumza, victory lies in the struggle, not in the trophy. Mikono yake ilipo paralyze, akawa sasa he is okay. Skuli huenda kwa tabu, kalamu aishika kwa shida. He is determined yeye kushinda yule mtoto katika kila kitu chake skuli. Sasa akamwambia mwalimu, mimi nataka rudi katika zoezi, lazima mimi mfanye zoezi. Mimi mashindano bado wiki 3, lazima na mimi niingie kwenye mashindano. Mwalimu akamwambia, kwa hali ulio wewe utaingia vipi kwenye mashindano katika hali hii? Amwambia, mimi mshakwambia mashindano lazima niingie kwenye event. Akaanza mazoezi. Mazoezi akianza, mikono yake lazima ifungwe hii, manake mikono haishiki, ikienda yakijitupa hivi, lazima afungwe ndio akimbie. Hivyo hivyo akaamua yeye, nitafanya hivyo hivyo mimi. Sasa siku zenda na huku afanya mazoezi mpaka siku ya mashindano ikafika. Akamwambia mwalimu, leo kesho kutwa mashindano yako tayari, mimi lazima niingie kwenye event. Mwalimu amwambia, utaingia vipi wewe hali kama hino? Akamwambia, let come what may, mimi lazima niingie na kamba zangu niingie. Ikafika siku akaanza watu enda kwenye ground, mwalimu akamwambia okay, nifunga. Akaanza kufungwa kamba. Mwalimu akamwambia kitu kimoja tu, akamwambia, please promise me one thing, wewe ukishindwa you won't be disappointed. Akamwambia, I promise you I won't be disappointed. Akaingia kwenye track, bunduki ikapigwa, akatoka ashindana, kamba amefungwa, vijana wanaanza kumpita, vijana wanampita, wazunguka rauni ya kwanza, yeye bado hajamaliza rauni ya kwanza, azunguka apigana yule kijana, mato yote stadium nzima hawatizami nani ambaye yuko mbele, wamtizama yule kijana tu. Wakenda mpaka mashindano yakamalizika, amkuja mwisho kabisa. Amini usiamini, stadium nzima ilienuka ikenda ikambeba yule mtoto yule. Hakuna jito katika stadium halina machozi, ile tears of joy, yule mtoto, ule moyo aliokuwa nao yeye. Swali iko hapa sasa, anshinda yule mtoto? Yule hakushinda yule, lakini struggle yake vile alivyopigana, kila mmoja ali appreciate ile juhudi yule mtoto alikuwa nayo. Sasa ujumbe huu nawaambia wazazi mimi, usije ukapata ripoti mzazi, Wewe ukatizama ampata D mbili, A moja, C mbili, ukalafu ukasema wewe mtoto ukaanza kumtukana, ukaanza kumzinduga, pengine ukusudia zawadi, amwambia pia sikupi. Sasa yule mtoto umuona anavyofanya homework zake, unamuona usiku mchana. Ukienda kwa mwalimu, mwalimu skuli akwambia huyu afanya bidii sana. We should praise watoto ambao katika juhudi. Victory is not in the trophy, victory is in the struggle. Katika kule kupigana, wewe waweza kuwa wewe hata katika maboxing wapigwa, lakini wapigana. Kocha anakutia right, anasema next time wewe utashinda tu, ule moyo ambayo uko nao. Kwa hivyo ujumbe huu ni wa wazazi, utakapomwona mtoto wako you struggle, lazima umsupport, lazima umpe moyo. That is everything to that kid, kuliko hata kikombe umfanya vizuri sana. Kwa hivyo huu ni ujumbe mmepawa mimi niueleze kwa wazazi, tusiangalie lazima wewe maksi fulani, kama hukupata hizi basi ule mtoto hata kumtizama hutaki. That is very very bad. Kwa hivyo wazazi, ujumbe huu ni wenu, tuwape moyo watoto wetu, na inshallah na nyinyi ambao mko hapa mumenisikiza, Mwenyezi Mungu ajalie katika mitihani yenu, inshallah mutafaulu. Ni si hapa peke yake, mutafaulu inshallah. We want to see you ashes into diamonds. Tuwaone mumekuwa mapals, tuwaone makali mahali ambapo nyinyi muko majumbani, mumegeuza hali ya maisha pale nyumbani. Haya ndiyo malengo ambayo yuko muko hapa nyinyi. Life is to suffer and suffering is to find the meaning in the suffering. Jazakumullah khairi mulonialika hapa. Mungu awajazi khairi wazee ambao mumekusanyika tukawa pamoja, vijana vile vile ambao tuko pamoja hapa, na timu yangu leo namuona aliokuwako hapa ni Jamali, namuona Omi na Babu Shiremu. Hawa ndio ambao sisi tuwatumaini, ambao tuko nao pamoja na katika mambo yetu yote. Na kushukuru vile vile nani na bismillah.
Hujatema ile slogan, hujana neno tumalize nayo. Kuna ile slogan ile ambayo una neno lazima kwa fupi tumalizie nayo.
Sasa naambiwa slogan yetu, tuna slogan yetu aijua nani? Ile slogan ina maana kila ukisema ndivyo utakavyokuwa. Kwa hivyo tuspendi 2-3 minutes tuilete ile slogan. Tuko tayari? Lete pamoja sote basi tufunge klasi yetu. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Basi ujumbe umefika, ujumbe umefika, mashaallah.
Mashaallah, jazakallahu khair. Tunajitokeza kwa nafikiri muda wa swala umefika.
Asante, asante bwana, asante.
Msiache kumwombea Babu Ali dua kwa faida tulizozipata. Watoto wetu wa tuition, hakikisha attendance umeandika kabla hujaondoka. Watoto wa kiume tuanzeni ili tukimu swala. Sheikh Awad.
Niliona ujumbe wako sijawahi.
Naam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.